Tulia.
Hello.
Lynda Oriaso.
Yep.
Good evening.
Good evening. Usiniambie mmeniweka hewani bila,
Uko hewani Radio 47.
mbona hamkunipigia kuni prepare?
Tukikuprepare bosi wangu utakataa kushika simu na uende wa kuokoa jahazi leo.
Utasema huku kwenye maombi.
Bosi Ray, how you doing?
I'm great, thank you. How are you?
Sisi tuko salama. Umefika nyumbani vizuri?
Sina neno mimi nashukuru.
Kwa sababu tuna turn 1 year old today, tumesema kwamba tuongee na mdosi.
Aha. Aha.
Na mdosi tukimpigia simu atuambie kati ya mimi na Mbaruk nani alisumbua kuja hapa wakati kwa tunakuja kupata kazi.
Kama okay. Yule mkorofi zaidi kati yako wewe na Mbaruk, si unajua ni Mbaruk?
It goes without saying proudly.
Nimemvumilia sana lakini ni sawa tu.
Wasema umevumilia.
Nimemvumilia lakini tusemeje sasa?
Basi bili yaona wivu venye wewe BFF wangu.
Kile kipaji chake cha mtetea.
Kipaji. Uko shua ni kipaji bosi ama ni udigo?
Si kipaji, ni dawa.
Huwezi jua by the way. Kuna vile amenishika.
Kidogo kidogo ashakuja na sijui nini. Kidogo kidogo viazi tamu. Kidogo kidogo.
Nakwambia. Eh?
Lynda Oriaso.
Kidogo kidogo biriani.
So kwa mpigo, what is it that you'll never forget in your life?
Kidogo kidogo sambusa. Nakwambia. Oh. So mnataka nifanye hii si ya kusahau?
Kwa mpigo.
Yes. Na marination imeingiana.
Hii si ya kusahau.
Yes.
Jamani, sijui niseme hii ina aibu kubwa sana.
Iseme tu, haina shida. After all tuko 1 year old na tunatesa Kenya.
No apologies.
Sasa hii si ya kusahau yangu, nilikuwa mtoto sana. I think around 5. Maanisha memory yangu ni kali.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunaenda Kanamai
Naam.
Majengo.
for a picnic kama shule.
Yes.
Eh?
Naam.
Kanamai tunaenda picnic kisha tuogelee.
Ehe.
Sasa mimi kumbe kule nyumbani nikitoka nilivisha nilivyovishwa, sikujua kwamba itabidi tu tuvue nguo.
Ehe.
Ndio muogelee.
Sasa sijui nijilaumu mimi ama ni mlaumu aliyenivisha chupi ambayo ilikuwa na shimo.
We haukujua. We haukujua, kwa hivyo hatuwezi kulaumu.
Mimi nilikuwa mdogo sana.
Ehe.
Sasa mwalimu anasisitiza kwamba vua nguo uingie majini uoge. Na unajua wakati ule ukiwa mdogo ilikuwa sio lazima uvae swimming costume.
Ehe.
Bora una kostumu yako wewe unaingia.
Unavuliwa tu nguo, unaenda kuogelea, unaingia majini na chupi. Sasa mimi nasema mimi sitaki kuogelea.
Kwa sababu ushajua una tundu.
Ehe.
Nilikuwa nimejua nimevaa chupi gani. Mwalimu akasisitiza, akasisitiza. Hatimaye nikasema sawa.
Wacha niingie tu.
Sasa aliponivua nguo nikakimbia tu mbio because shimo yenyewe ilikuwa huku sehemu ya makalio.
Sasa ukiona ukikimbia watu wataona.
Nilikimbia mbio nikaingia majini, lakini nilikuwa mdogo sana, kwa hivyo najua kuna wengi hawakumbuki, lakini mimi mwenyewe siwezi sahau, ilikuwa aibu kubwa sana kwangu.
Yeah. Imestick kwenye akili.
Sasa mimi hilo ndo jambo siwezi sahau, na lilitokea nikiwa mdogo sana.
Wow.
Pigo tena zaidi. Asante sana bosi wangu. Mwaka wa pili ambao unakuja, msikilizaji wa Radio 47 hapa ndipo atarajie nini?
Aha. Mambo yetu kama kawaida ni mambo ya kipekee, mambo makubwa.
Ehe.
Vipindi vyetu tunazidi kuviboresha.
Naam.
Kwanza mimi nataka niwashukuru wasikilizaji wetu kwa vile ni wao wametujenga, wametukubali, wametupokea vizuri.
Naam.
Alafu niwashukuru nyinyi timu kubwa kwa sababu na nyinyi ndio pia mmeendelea kutujenga, mmefanya tumepokelewa vizuri.
Kwa mpigo.
Nikisema nyinyi simaanishi tu wewe na Mbaruk, namaanisha timu yote ya Bonge la Radio.
Timu kubwa yote hiyo. Kwa mpigo.
Mazuri ni kwamba raundi hii tunataka tutoke nje tujumuike na wasikilizaji wetu.
Naam.
Naam.
Naam, kwamba mbali na kutupata hewani, tunataka tuonane ana kwa ana, tufurahikie pamoja na tuzidi tu kujenga uhusiano, lakini burudani bado tunazidi kujenga. Yaani kama sio Radio 47 uko wapi msikilizaji?
Tunashangaa.
Ati
Bonge la radio hapa ndipo.
kabisa.
Sasa tatizo ndugu yangu Mbaru, kuwa tunamaliza hii simu na busu, itakuwaje leo?
Bosire.
Tafadhali tuheshimiane.
Bosire.
Hiyo itakuwa ni harassment.
Bosire.
Ni mambo hayakubaliki kazini.
Bosire.
Aha.
We love you, Lynda.
Love you right back.
We love you so much. Mwah!
I have said no.
Alafu bosi wangu, utaipata wapi?
Ehe. Wapi tena pengine kama si hapa?
Nasemaje? Hii alafu.
Si ya kusahau.